Maisha ya Sasa, karibu sana na usisahau pia kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mambo mengi ambayo yanaendelea. Fahamu kwamba kuelekea usiku wa unachezaje wa msanii Great, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava hapa Tanzania, anatarajia kuzindua EP yake ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya Oktoba mwaka 2022 katika viwanja vya Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Unafahamu kwamba kila sehemu ina mwenyeji na mwenyeji wa jiji hili tuko naye hapa, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, ambaye yeye anataraji kuwa mgeni wa heshima katika siku hiyo ya tukio kubwa kabisa ambalo litatokea katika maeneo ya Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Na leo tumemtembelea katika ofisi yake kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, anaizungumziaje siku hiyo, lakini ana kipi pia cha kuzungumza, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mama yetu kipenzi kabisa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kuhakikisha kwamba inasukuma gurudumu la sanaa na wasanii kwa ujumla. Mheshimiwa, heshima yako.
Nzuri, sijui na nini.
Si tuko salama kabisa. Leo tumekutembelea, kikubwa zaidi ni kuelekea tarehe 1 Oktoba ambapo msanii Great atakuwa anazindua EP yake katika viwanja vya Jangwani. Wewe ndo unataraji kuwa mgeni wa heshima, labda unaizungumziaje siku hii tukianzia hapo?
Asante. Kwanza ni shukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kunihoji hapa ofisini. Lakini la pili ni mshukuru vile vile mdogo wangu The Great kwa jambo jema la uzinduzi wa album. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa, na hii ndo kwanza anakuza sanaa, lakini la pili vile vile anakuza kipaji chake, kwa sababu msanii ili uweze kuhiti ni lazima uwe unatoa nyimbo mara mara kwa mara, zikosolewe, zipendwe, lakini lazima uwe unatoa nyimbo. Kwa mimi nimtakie kila la heri, na sisi kama serikali tuko tayari kumsapoti ili mradi aweze kukua naye kuwa msanii mkubwa yeah.
Okay. Na tunafahamu kwamba wewe pia unatekeleza sera mbalimbali ambazo zipo katika jiji hili. Labda ninyi kama serikali kupitia hawa wasanii ambao wamejiajiri, tunafahamu kwamba kwa namna tulivyo Tanzania watu wote hawawezi kuajiriwa na serikali. Hawa wasanii ambao wamejiajiri na kufanya kazi zao za sanaa, ninyi kama jiji mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawasukuma kutoka sehemu moja na kutimiza ndoto zao?
Asante kwa swali zuri. Tumepokea maelekezo kutoka kwa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambao maelekezo hayo amempa waziri wa michezo na utamaduni kakangu Mohamed Mchengerwa kwamba tuhakikishe kwa nafasi tulizokuwa nazo tunajishusha chini kuhakikisha tunawanyanyua wanamuziki au wasanii hawa wachanga, wasanii wadogo.
Mchengerwa
Hiyo ndo kazi kubwa ambayo waliotupatia Mheshimiwa Rais. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana malengo kubwa juu ya wasanii hawa chipukizi, ni kwamba kuna bajeti tayari kashawatengea ya mikopo, mikopo takriban bilioni 1. Na hizi ni kwa ajili ya wasanii hawa wachanga kina Great hawa ambao sasa wanataka kukua kuwa wakubwa. Kwa mfano albamu ambayo tutaizindua siku ya Jumamosi katika eneo la Jangwani, na nimshukuru sana mdau wa maendeleo ndugu yangu Mnyaru Canvas ambaye yeye anashughulika sana na masuala ya ukodishaji wa maturubai pale Jangwani. Kwa hiyo yeye amejitolea kumsupport na kumdhamini kijana wetu. Kwanza Mungu amlinde sana na amjalie sana ndugu yetu huyu Mnyaru. Hawa vijana wetu wasanii, na wakiwasapoti hawa, manake wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutengeneza fursa za ajira. Sio watoto wataajiriwa serikalini, sio watoto watakuwa madaktari, hapana. Lengo la Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kile kipaji chako ulichokuwa nacho basi kile kile kikunyanyue. Na kwa nini ametenga bilioni 1?
Moja, yes.
Na kwa nini asiseme nendeni halmashauri? Halmashauri zetu hizi, Rais Samia ametoa maelekezo kwa vijana mwisho umri wa miaka 35 kupata mkopo ambao hauna riba, lakini ukienda kwa kina mama wamekwenda zaidi ya miaka 60.
Ndio.
Lakini katika wasanii kuna mwingine msanii, mtu anakuja kuwa na wazo la kuwa msanii ana miaka 40.
Yeah, kabisa.
Akiangalia ili aingie studio ni lazima atafute 300,000 pesa au 500,000.
Pesa.
Na kama unavyocheki maisha yetu haya tunajua sisi wenyewe, kwa mtu hana.
Yeah.
Maana yake sasa kwa fursa hii ambayo Rais Samia ameitenga ya bilioni 1 itamsaidia sasa yule msanii mchanga ambaye umri wake umefika labda miaka 37, 36, hakopesheki katika hizi asilimia 10 ambazo fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo kwamba tuwape wananchi kuanzia vijana 4%, kina mama 4% na 2% ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na ndugu yangu Great amekuja wakati nzuri. Wakati mzuri ni kwamba Rais ameshatoa fursa hii hapa. Na kesho kutwa tu tutakuwa na ujenzi wa Sports Arena, hizi kumbi ambazo ni kwa ajili ya hawa wasanii ya michezo mbalimbali na nini matamasha.
Yes, michezo mbalimbali, matamasha.
Maana yake sasa tunakuza vipaji vyao, lakini vile vile tunafungua fursa za maendeleo kwa vijana wetu.
Haya, Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana. Neno la mwisho kabisa kwa watazamaji ambao wanakutizama, wananchi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani kuelekea hiyo tarehe 1 Oktoba, una kipi cha kuambia wananchi wako?
Asante. Mimi nichukue fursa hii ya kuwaalika wananchi wote wa jiji letu la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, watu watoa mikoani vile vile waje siku ya Jumamosi pale maeneo ya Jangwani. Tutashirikiana na ndugu yetu Mnyaru Canvas kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hii, na mimi pale nitakuwepo kuanzia mida ya saa 11 kwa sababu ni jambo la kwetu na jambo la Great ni jambo langu, kwa sababu ni kijana wangu, ni vijana ambao tumetoka nao mbali sana, ni vijana ambao wa mtaani kabisa, lakini leo hii umeweza kunyanyuka.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ukimwangalia Great alivyo, Harmorapa naye alivyo, kwa hiyo ni vijana wangu. Kwa hiyo tuna jukumu kama mzazi, ni lazima uhakikishe unawashika mkono hadi safari yao ifike ya mafanikio.
Washika mkono.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu na niwatangazie wananchi wote, tukutane siku ya Jumamosi. Hatuna jambo dogo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nitakuwepo pale.
Okay, mwenye jiji lake hilo umetoka kumtizama na kumsikiliza Mheshimiwa Kumbilamoto amesema kwamba tukutane tarehe 1 Oktoba ya mwaka huu hapa 2022, na kwamba jiji la Dar es Salaam hatuna jambo dogo kuelekea katika usiku wa Unachezaje. EP ya msanii The Great itakuwa inazinduliwa pale na kutakuwa na mastaa kibao ambao watakuja kwa ajili ya kuwa sehemu ya tukio hilo. Atakuwepo Harmorapa, atakuwepo Suleiman Kidunda, atakuwepo Mkojani, atakuwepo Tini White pamoja na wasanii wengine wa muziki wa kizazi kipya, maigizo na sanaa nyingine. Yote ni kwa ajili ya kusapoti kazi nzuri ya kijana wetu The Great. Kwa hiyo tuendelee kutizama zaidi na zaidi, tuone namna gani ambavyo tunaweza kulifanikisha jambo hilo. Asante na kwa heri.